Ni kuwa na uelewa sahihi. Uelewa sahihi, adhakau, kuwa na uelewa sahihi. Ukishakuwa na uelewa sahihi juu ya jambo ambalo kama mzazi umemtoa kumpeleka mtoto wako kwenye jambo la masomo, uelewa wako sahihi kwamba masomo haya ni sehemu ya msaada kwa mtoto wangu. Ukiwa na uelewa sahihi, naamini utamsimamia mtoto wako ili afikie malengo. Uelewa wako ukiwa kwamba anakwenda kusoma ili tu afute ujinga, baki nyumbani auze maandazi, basi uelewa wako kama si sahihi, utashindwa kumsimamia katika namna sahihi. Utamwacha ajiongoze mwenyewe, ajikontrol mwenyewe. Akirudi saa 8 ya usiku sawa, muda wote atakaotoka sawa, lolote litakalotokea potelea mbali, kwa sababu tu ndo kwa kuwa serikali imenibana, natakiwa watoto waende shule, nitafanyaje? Kama unauelewa sahihi juu ya elimu kwamba itakuwa ina msaada mkubwa kwa mtoto wako, naamini madrasa kule hautohimizwa kumuhimiza mtoto wako. Shuleni kadhalika, hautosubiria mpaka vikao vya walimu uitwe mtoto wako bwana haonekani kwa. Hapana, utakuwa mwenyewe unaonyesha ushirikiano kati yako wewe na walimu ili kuona mtoto huyu mnamfanyaje ili afikie katika malengo ambayo nyinyi mnayakusudia.